Mtazamaji wa Global TV, hapa ni katika uwanja wa Stade Laurent Pokou. Kama ambavyo unaona basi waziri Mheshimiwa Damas Ndumbaro amekuja hapa kwa mwaliko maalumu wa kutazama na kukagua uwanja huu kwenye kila sekta, kwenye kila eneo la uwanja huu, kwenye kila sehemu ambayo uwanja huu ipo. Nikwambie tu kwamba tumefanya tour ya uwanja huu kuanzia mwanzo wa uwanja, lakini pia sehemu mbalimbali ambazo zitatumika katika uwanja huu, mfano press conference media, lakini pia sehemu za waandishi ama wanahabari kukaa, lakini pia sehemu za wachezaji kukaa benchi wakati wanasubiria zile awamu ama session, lakini pia sehemu za watu maalum, lakini pia sehemu za store za uwanja, lakini pia sehemu nyingine mbalimbali, hadi sehemu ambazo ukifanya fujo uwanjani basi utaenda kupumzishwa kidogo wakati unasubiria mambo mengine yaendelee. Nikwambie tu kwamba amezungumza mengi Mheshimiwa Waziri, lakini pia amegusia mambo ambayo yanaendelea nyumbani Tanzania, lakini pia kuelekea mkutano mkuu wa Simba Sports Club. Nikwambie tunaitwa Irene Kilango, nimewezeshwa kuwa hapa na K4A Security, mabingwa wa ulinzi, lakini pia usisahau kuna Silent Ocean, Simba wa Bahari. Nikwambie tu kama hujafanya maamuzi mapema, fanya sasa, kwamba Silent Ocean ndio sehemu pekee na sahihi kabisa ya kuweza wewe kupeleka mizigo yako kutoka nchi mbalimbali na kuileta nyumbani Tanzania, lakini pia kutoa vitu vyako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa gharama rahisi, lakini pia wakati sahihi na usalama ni mkubwa sana. Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Jana tulikuwa na mechi hapa kati ya sisi na Morocco. Kwa bahati mbaya tulipoteza ile mechi. Ndivyo mpira ulivyo. Tumecheza na timu bora sana barani Afrika, nambari 1. Makosa yetu yalitugharimu, ndio mpira ulivyo. Lakini leo tukasema tuje katika uwanja huu kwa lengo tofauti. Tunafahamu pamoja na kuja timu yetu kucheza huko, alisema coach, na mimi niwe kusema Dar es Salaam, kwamba tunatumia hapa pia kujifunza mambo mengi. Tumejifunza uwanjani jana, tunaendelea kujifunza kwa ajili ya maandalizi ya 2027, lakini pia tunajifunza upande wa miundombinu ya michezo. Kwa hiyo leo tumekuja mahususi kujifunza kwenye miundombinu ya michezo. Bahati nzuri tuweza kuwapata wajenzi wa uwanja huu, kampuni ya Gregor, na tukafanya miadi. Tumefika hapa, tumezunguka kuanzia dressing room na kwenye ofisi mbalimbali zilizo katika uwanja huu mpaka zile za store mpaka za kutunza viwanja. Lakini pia tumetembelea majukwaa ya washabiki wa kawaida na wale wa hali ya juu kidogo. Muhimu zaidi tumeona sehemu ya kuchezea, kwa namna gani nyasi zinatunzwa sehemu ya kuchezea. Na tumeona pia kwamba kwa wenzetu waliojenga uwanja huu kuna mfanyakazi mmoja tu ambaye ni raia wa kigeni katika kusimamia sehemu ya kuchezea. Wafanyakazi wote ni raia wa Ivory Coast. Tumemwona yule dada akiendesha trekta lile dogo huku akiwa anakata nyasi. Ni jambo zuri kuona wenyeji wa Ivoria ndio wanaotunza uwanja. Hii inamaanisha kwamba hata baada ya mashindano, hata baada ya mkandarasi kuondoka, bado uwanja huu unaweza ukatunzwa kwa heshima ya Ivory Coast, lakini kwa heshima ya Laurent Pokou ambaye alikuwa ni mchezaji maarufu hapa Ivory Coast. Kwa hiyo ziara hii imekuwa ni ziara ya kujifunza sana. Sisi kwetu tutakuwa wenyeji wa AFCON 2027. Tunajenga viwanja Arusha, Dodoma, Zanzibar, na pia tuna karabati, tumeshamaliza Amani pamoja na Benjamin Mkapa, ukarabati unaendelea. Sasa bado mikoa mingine na maeneo mengine inahitaji miundombinu ya kisasa. Uwanja wa aina hii wenye kuweza kuchukua watu 20,000 ndivyo viwanja ambavyo tunavihitaji mikoani. Angalau kila mkoa ungekuwa na uwanja mzuri kiasi hiki, ndipo mpira ungeweza kuchezwa mikoani kote, na hata timu za taifa Simba na Yanga zilikuwa zinaweza kucheza mechi zao za mashindano kona zote za Tanzania. Kwa hiyo hii ni darasa kwetu. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo nimelichukua hili na nimekuja na wataalamu, mkurugenzi wa michezo pamoja na wataalamu wengine, tunakwenda kujipanga ili kuhakikisha na sisi tutakuwa na viwanja bora maeneo mengi iwezekanavyo.
Kwa tuseme Mheshimiwa Waziri, hata hivi viwanja vyetu ambavyo tutaviboresha ama kuvijenga, mfanano wake unaweza ukawa kama huu ambao
Siwezi kulisema hilo sasa kwa sababu wasanifu na wabunifu wa majengo sasa ndio wanafanya mpango wake. Lakini vya kwetu vitakuwa tofauti kidogo kwa sababu hiki ni 20,000, vya kwetu 30,000. Kwa hiyo unaona hata idadi kidogo imetofautiana. Na unapojenga uwanja unaangalia pia hali ya hewa ya eneo husika. Uwanja utakao ujenga Arusha hauwezi kuwa sawa na uwanja utakao ujenga Dar es Salaam.
au Zanzibar, sababu Arusha ni sehemu ya baridi, ungependa kuwapunguzia watu baridi zaidi. Dar es Salaam ni sehemu ya joto, unapenda wape watu hewa zaidi. Kwa hiyo wabunifu wanafanya shughuli ya ubunifu na tutaona viwanja vizuri vitakavyojengwa pale Tanzania.
Mheshimiwa, kuna taarifa kwamba nyumbani kule Tanzania tayari wizara imepitisha katiba ya Simba, ikitokea watarasimisha kwenye mkutano mkuu. Je, una la kuzungumza kwenye hili?
Wizara haijapitisha katiba ya Simba, wala si kazi ya serikali kupitisha katiba ya vilabu vyovyote. Serikali inachokisema na kukifanya, kueleza wanachama wake wote kwenye michezo wazingatie sheria za nchi. Katiba ya Simba ilikuwa na mapungufu, ilikiuka sheria za ushindani wa haki, ilikiuka sheria za RITA na ilikiuka sheria za BMT. Kwa hiyo haikuruhusiwa kwenda wakati inakiuka sheria, sababu katiba ni makubaliano yenu nyinyi, hamwezi kuweka makubaliano ya kuvunja sheria za nchi. Kwa hiyo serikali haitungi katiba, wizara haijatoa maelekezo yoyote kwamba sheria katiba ya Simba iwe na vifungu hivi, wala mimi kama mheshimiwa waziri mwenye dhamana sijatoa maelekezo yoyote. Maelekezo ambayo wamepewa Simba ni kwamba lazima waheshimu sheria, katiba yao lazima izingatie sheria za nchi. Kwa hiyo wanapoenda kubadilisha, wabadilishe kwa kuzingatia sheria za nchi. Katiba yao isisigine sheria za nchi, isikanyage sheria za nchi. Hayo sasa sio ni maelekezo, huo ni msimamo wa kisheria. Kila mtu anatakiwa aheshimu sheria, hata sisi hapa tunatakiwa kuheshimu sheria. Kwa hiyo Simba nao wanatakiwa kuheshimu sheria, Yanga wanatakiwa kuheshimu sheria, watu wa ngumi wanatakiwa kuheshimu sheria, watu wa riadha wanatakiwa kuheshimu sheria, hata TFF wanatakiwa kuheshimu sheria. Hayo ni maelekezo ya serikali kwamba sheria za nchi lazima ziheshimiwe. Sasa nyinyi kwenye katiba hiyo ya Simba wanataka kuweka nini? Sisi haituhusu kama serikali. Wanataka kutoa neno rais waweke mwenyekiti, hiyo ni jukumu lao. Wanataka matawi yawe milioni 10, hiyo ni jukumu yao. Wanataka kuwa na branchi kila mkoa, hiyo ni jukumu lao. Sisi haituhusu. Ili mradi tu kila watakachokiweka kwenye katiba kiendane na sheria za nchi.
Mheshimiwa Waziri, jana tukupata fursa ya kuzungumza kuhusiana na reaction ya mechi ya jana, na kumekuwa na mazungumzo mengi ya kutaka kupata reaction hasa yako kuhusiana na mechi ya jana katika dakika 90, na unauonaje kocha na kikosi?
Unajua wenzetu mpira wanatumia takwimu. Hata ukitaka kusajili mchezaji wanakwenda kwenye takwimu. Huyu mchezaji kama ni beki ameshinda mapambano mangapi ya hewani? Yaani amepigwa cross na yeye ameruka na mtu katoa mpira yeye. Ile 1 to 1 ameblock mara ngapi? Ametoa pasi ngapi? Takwimu, mpira ni takwimu. Na sisi lazima tuziangalie takwimu za kwetu sisi na takwimu za nani Morocco. Ameongea vizuri sana Edo Kumwembe kwenye mitandao. Hebu angalie first 11 ya Morocco. Hakuna anayecheza Morocco pale. Wote wanacheza juu, wanacheza Ulaya na kwenye vilabu vya juu. Sisi kwenye first 11 yetu ya jana tulikuwa na wachezaji 6 walioanza wanacheza nje ya nchi, lakini ni madaraja ya chini, na wengine watano ni wa pale nyumbani. Kwa maana ya nchi tumepiga hatua. Hatujawahi kuwa na first 11 ya wachezaji watano kutoka nje ya nchi, ila kule walioko bado level yao ni ya chini. Kwa hiyo tumecheza na timu namba 1 barani Afrika, imetushinda. Tunatumia hiyo kama darasa. Tuna mechi mbili mbele za kuweza kujitafuta, tuziangalie hizo mechi mbili. Kwa mimi reaction yangu ni very positive, nikiwaambia ni very very positive. Nilikaa hapa uwanjani juu, nimeangalia mechi mwanzo mpaka mwisho, reaction ni very positive. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Hii ni mechi ya pili tunafungwa na Morocco, lakini hatujawahi kufungwa na Morocco tukiwa 11 kwa 11. Mechi ya pili mfululizo tunafungwa na Morocco tukiwa na wachezaji pungufu.
Maana yake ni nini? Ama bado tactical discipline ya wachezaji wetu sio nzuri, ama wachezaji wa Morocco ambao ni masuperstar wanalindwa kupindukia. Ni one of the two. Sio, umeona? Ndio maana Morocco sio timu sahihi ya kujifananisha na sisi. Tunakwenda kucheza na Zambia, baadaye na DRC. Lakini mkumbuke kwamba Zambia pia naye ametuzidi sana kwenye FIFA na CAF ranking. Zambia ni timu ya 16 kwa ubora barani Afrika, sisi ni 31. DRC ni timu ya 12, sisi ni 31. Kwa hiyo ni vipimo vizuri kuona mpira wetu umepanda au hujapanda. Lakini sisi kama serikali pamoja na TFF tunachokifanya ni kuandaa timu ya 2027. Ndio maana ukiangalia kwenye benchi lile loko nje, unakuta wachezaji wengi wenye miaka 20. Kwa mfano kuna mchezaji ana miaka 19, watu hawajui, yuko pale benchi, anaitwa Danilo, ana miaka 19. Kwesi Kawawa ana miaka 21. Beni Staki ana miaka 21. Unamwona yule Morris ameingia jana, bado ni mdogo, tunazidi kuwalea. Na yule ametoka Canada bado ni kijana. Wako kwenye timu mle waweze kujifunza, hata kwa kukaa benchi nako ni darasa. Watu wengi hawajui Ronaldo de Lima, mchezaji bora kuliko wote tunayemfahamu, aliitwa World Cup ya 1994 Marekani akiwa na miaka 16. Alikaa benchi mechi zote, hakuna aliyocheza. Lakini Ronaldo katika interview anasema ile ndio ilikuwa darasa kubwa zaidi katika maisha yake. Kwa hiyo wale akina Ben Starkie, akina Danilo na wengine yule nani Tariki alishindwa kuja, aliumia, aliugua. Hata huyu Tarini, wale wako darasani. Tusiwahukumu sana sasa. Tuwape muda. Tuwape muda waweze kujifunza, waweze kukua. Coach mimi nampongeza sana. Coach nampongeza sana. Na naomba Watanzania tumwangalie coach kwa jicho zuri. Coach huyu ndio alitufanya sisi tu qualify tuje Ivory Coast. Tunawezaje kumbeza leo? Nakumbuka alikuja kupewa timu wakati tushapoteza mechi mbili. Tukamfukuza Poulsen, tukamleta huyu. Na kati anakuja TFF ilimwambia kwamba unakuja sio kwa ajili ya qualify, kwa ajili ya kutengenezea timu ya baadaye. Kocha akamwambia tuta qualify. Na kweli kocha huyu ndo akatuleta huku. Katika timu 54 za bara la Afrika ni timu 24 tu ndo zimekuja. Kwa hiyo kuna timu 30 zimeshindwa kuja. Sisi tupo. Ila sasa tujue kwamba hapa tulipokuja tunakutana na wakali juu ya wakali.
Jamani, mume wangu, ina maana kwa unataka kuniacha mwenyewe na watoto?
Kwani mke wangu nimekwambia mimi nakupa talaka?
Hapana. Hivi unalala hivi bila kushusha chandarua unategemea nini? Ina maana mimi nisiposhusha wewe hushushi?
Kwani nikilala kwenye chandarua ndo nitaishi milele?
Sio hivyo. Kulala bila chandarua chenye dawa ni hatari. Unataka kuniacha mwenyewe na watoto? Yaani nianze kukaa eda nikiwa mbichi hivi kweli jamani?
Basi mke wangu Bimdashi, na nashukuru kwa kuweza kunikumbusha. Tushushe basi wote chandarua.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.